Asante sana. Kata ni Ubungo, Alhaji Makoe. Nashukuru sana mtangazaji wa Ubungo Media Alhaji Makoe. Leo hapa katika kata yetu ya Ubungo kuna kongamano kubwa sana la kina mama wote wa kata ya Ubungo na maeneo ya jirani. Kongamano hili limeandaliwa na umoja wa UWT kata ya Ubungo kwa ajili kubwa tu ya kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa maamuzi yake mazuri na makubwa ya kuitafutia namna Tanzania itakaposonga mbele kiuchumi, hasa katika swala zima la uwekezaji wa bandari. Kukiwa kama Chama cha Mapinduzi, mimi niliyosimama hapa ni katibu wa siasa na uenezi wa Chama cha Mapinduzi kata ya Ubungo, ambaye ndio msemaji wa chama. Kwanza kabisa napenda tumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mambo mengi aliyoyafanya katika nchi hii, na hasa leo kina mama wa kata ya Ubungo wanaamua kumrudishia shukrani zake kwa vitendo anavyovifanya na kuwalizisha Watanzania wote, hasa wananchi wa kata ya Ubungo. Mimi kwa haya mafupi, Mheshimiwa mwandishi wa habari Alhaji Makoe, naomba nimkabidhi katibu wa CCM kata ya Ubungo mama yangu Evelyn Sabe ili naye aweze kutoa machache ya wakina mama wote wa UWT kata ya Ubungo. Karibu sana mama yangu Evelyn Sabe.
Asante mwenezi.
Haya, katibu wangu, katibu bingwa, hongera sana kwa jinsi ambavyo Ubungo inavyofanya sasa hivi. Kila wiki Ubungo wako hadharani.
Asante sana.
Hongereni sana jinsi ambavyo mnavyokitendea haki chama chetu, Chama cha Mapinduzi.
Asante sana.
Karibu uongee mawili matatu kutokana na tukio letu hili la sasa hivi.
CCM oye! Kwa majina naitwa Evelyn Ernest Sabe, katibu wa CCM Kata ya Ubungo na ndiye mlezi wa jumuiya zote za chama ikiwa UWT, wazazi na vijana. UWT Kata ya Ubungo leo inafanya tukio la kihistoria katika kata yangu, hususani kumpongeza mama kwa mambo mbalimbali au shughuli mbalimbali anazozifanya kipindi cha miaka miwili na nusu. Kwa kweli mama amefanya mambo makubwa katika mikoa mbalimbali na Tanzania kwa ujumla. Kwa hiyo UWT kata ya Ubungo na chama kwa ujumla na jumuiya zote kata ya Ubungo tumeamua kumpongeza kwa yale mazuri ambayo anaweza kutufanyia na ambayo anaendelea kutufanyia. Kwa ujumla kata ya Ubungo tunamwombea kwa Mungu azidi kumpa nguvu na azidi kumpa afya. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi. Na sasa naye mkaribisha ni katibu wa UWT kata ya Ubungo, mama yangu, dada yangu Rose Ndunguru, ambaye aweze kusema machache yanayohusiana na shughuli hii nzima ya siku ya leo. Karibu sana Mheshimiwa katibu wa CCM.
Katibu bingwa kabisa, katibu ambaye hupoi wala huboi, karibu uongee na media yetu ya CCM mkoa wa Dar es Salaam.
Nakushukuru sana ndugu mtangazaji unayerusha matangazo siku ya leo. Ni kwamba sisi akina mama wa kata ya Ubungo UWT tumeamua, tumepanga ni kwamba lazima tuwe na kongamano la kumpongeza rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi nzuri anazozifanya. Kwanza tumeangalia ni mama ameshawatua kina mama ndoo, pili afya, tatu barabara, na pia katika kata yetu ya Ubungo ameshatoa mikopo ambayo wanafunzi wanafurahi sasa hivi, wananufaika. Wanasema wenyewe kwamba nini, mikopo ile ambayo wanapata wanafunzi wa chuo kikuu inaenda vizuri, wanapata hela zao vizuri. Kwa hivi mama amewaona vizuri sana wanafunzi wa chuo kikuu. Kwa kweli hili tunampongeza. Na pia kuna barabara hii ya Kijazi tumefurahi kwa kazi zake nzuri, na pia soko la kimataifa aliyotuletea ndani ya kata ya Ubungo. Kwa kweli tunamshukuru Rais, mitano tena kwa rais wetu Samia Suluhu Hassan. Na pia tumekubali swala la bandari, akina mama wote tunaunga mkono, tunataka maendeleo. Tunashukuru sana, asante mtangazaji.
Asante. Nani kama mama?
Hakuna, ni mama peke yake, Mama Samia Suluhu Hassan, wengine wanafuatia. Asante na kushukuru.
Hapa tunamuona katibu bingwa kabisa wa wazazi.
Waziri huko chini anakuita, amefika.
Tunaona katibu bingwa kabisa hapa wa wazazi kata ya Ubungo.
Ubungo, hongereni sana kwa kuwa na ushirikiano, kwa kuwa na umoja.
Asante sana, asante sana.
Mpango huu chama chetu kitaendelea kupepea.
Sawa kabisa.
Ongea na wewe mawili matatu.
Tunashukuru sana kwa kongamano hili, kwa sababu vinavyofanyika mambo ni mengi sana, inabidi lazima tuyajibu, kwa sababu mengi wanaongea wanapotosha, lakini mambo yaliyopo ni mengi, na hivi vitu vinavyofanyika ni vitu ambavyo tayari vilikuwepo, lakini wamekuwa waongee, lakini kwa sasa hivi wamekuwa ajenda hawana, imekuwa ni bandari. Kwa hiyo sisi kama jumuiya ya wazazi tumeona tusapoti, maana lote linalofanywa na jumuiya ni moja, tusapoti, tuhakikishe kwamba mama anaendelea, tusimvunje nguvu, ili aendelee na aendeleze nchi mpaka mitano tena mpaka 30, ili nchi yetu iweze kubadilika. Ni hayo tu.